Kisha mhubiri, nataka kusema neno kidogo.
And before I do that, I'd like to say a few words.
Tulikuja hapa gisi mchungaji anasema, tulikuja hapa kwa ajili ya neno,
We came here for the Word.
na neno la Mungu ndio uzima ambao utakaotufikisha mbinguni.
And the Word of God is what's going to get us.
Kwa hiyo ingelikuwa heri vijana wetu zaidi, mnakuwa mnafanya muda wa mahubiri, mnatoka nje mnaenda kupiga mapicha huko. Ingelikuwa heri sote tusikie neno ambao ndio tulifata hapa. Sasa vile sie mama tunatoka kwa masaa 8, kisha ufike hapa urudie bure niole. Ingelikuwa heri tutulizane tusikie neno la Mungu. Karibu mhubiri wetu na si mwingine ni dada Safi, karibu na Mungu akubariki.
It would be better if we all stand aside and hear the Word of God.
Mkutano wa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa majina naitwa Safi Mgeni.
My name is Asafi Mgeni,
Kwa kweli bado niko mgeni hapa.
and I am also very new here.
Hii ni mara ya kwanza kukutana na huu umati kwenye sehemu ya Rochester.
This is my first time being here in Rochester.
Hapa sasa ni miezi 5 tumepokelewa na mchungaji Mlenja hapa.
I've been here for 5 months. I was received by Mchungaji Mlenja.
Mlenja. Okay. Kwa hiyo bado niko mgeni kutoka Afrika.
So I'm still a newcomer.
Nasema asante kwa baraza la wazee
I'd say thank you to all our elders
kwa kutupa wakina mama mkutano mwaka huu. Bwana wabariki sana.
to give all the women this beautiful conference.
Hatimaye nashukuru idara la kina mama
And I thank all the women
kunipa kibali cha kusimama leo.
to give me a ticket to stand up today.
Wamama, Bwana wabariki.
Bless all of you.
Ya yule atakayenifuata kwenye somo
And those who are going to follow me,
hapa kuna syllabus nimempa mama kiongozi wa Rochester,
I have a syllabus that I gave the leader of Rochester.
basi atawapa utaratibu wa kuchukua hizo syllabus.
He's going to give you orders on how to receive this syllabus.
Waimbaji wamekwisha kuongea mengi sana,
The singers sing a lot of stuff.
tunakuja kukazia.
We're just here to strengthen that.
Basi tunasoma maandiko katika kitabu cha Zaburi,
We're going to read in the book of...
Zaburi 68.
Okay. Oh, we're going to read in the book of Psalms.
Zaburi 68, 66. Zaburi 66
We're going to read in the book of Psalms, chapter 66,
verse yake ya 11.
verse 21, 12.
Maandiko yanasema hivi, nitasoma mwenyewe.
It's chapter 66, verse 11. So,
Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Basi siwezi kuomba, aliyetangulia amekwisha kuniombea. Are you together?
all right.
Okay, come on. Neno la mkutano wetu linasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Our term says women who spread the gospel are soldiers.
Na kitabu hiki cha Zaburi kina waandishi wengi,
And this book has a lot of writers
ambayo ni Daudi,
who are David.
Wakora. You don't understand me? Come on, come on, come on. Hello. Tumesema kitabu cha Zaburi kina waandishi wengi.
The book of Psalms has a lot of writers.
Daudi, Wakora,
David, Wakora,
Asafu, Sulemani,
Asaph, Solomon,
Atani. You don't know Atani?
no,
I'm sorry. Atani. Yes. Atani na Musa ambaye aliandika sura moja tu.
Adani, and Moses, who only wrote chapter 1.
Na kitabu hiki cha Zaburi kina sura 150.
The book of Psalms has chapters, 150 chapters.
Okay, na neno kuu la kitabu
Book is
Maombi na sifa.
Praise and Worship.
Kama kuna mwingine kijana aje hapa, kwani nitakuwa rapide. Kuna mwingine anaweza kunisaidia hapa ili tusiponde muda sana. Kama kuna kijana mwingine anaweza nisaidia mwenye tutaenda naye rapide aje tugomboe muda.
Ndapima.
Amen. Nimesema kwamba kitabu cha Zaburi kina sura 150.
She said the book of Psalm have 150 chapters.
Na neno kuu linasema maombi na sifa.
The big message in this book is praise and worship.
Na mwandishi wa sura hii ambayo tunakuta neno ya 68
And the main character of this part, the chapter of 68
hajulikani, lakini wataalamu wanafikiria kwamba ni Daudi.
is unknown. But there's some specialist people think is David.
Na sura hii ina verse 35.
And this chapter have
Ina verse 35.
35 verses.
Okay? Inasema kuhusu ushindi na shangwe juu ya mwandishi wa sura hii.
It's speaking more about like the glory of this part.
Hebu tuone somo linasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Let's look about the title of that say women who serve God as soldiers.
Kwa hiyo tunataka kwanza tuisambue kichwa na tutoe ainisho ya kichwa.
We're going to discuss about this title.
Tuone kwanza neno linalosema mwanamke ni nani?
Let's see the word that say what is woman.
Mwanamke ni nani?
Who is woman?
Mwanamke ni mtu aliyetwaliwa katika ubavu wa mwanaume.
A woman comes from a man, a rib of a man.
Mwanamke ni mtu aliyetwaliwa katika ubavu wa mwanaume.
A woman came from a rib of a man.
Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito,
God put Adam in a deep sleep.
akachukua ubavu mmoja akamtengeneza mwanamke,
He took one of the rib and he made a woman.
akaitwa mwanamke.
And he called him a woman.
Na pili, mwanajeshi ni nani?
And second, who's a soldier?
Ni mtu anayepigania nchi yake.
It's somebody who's fighting for his country.
Na mtangazaji ni yupi?
Who is a messenger, I guess?
Mtangazaji anaweza kuwa mtoa taarifa.
A messenger is somebody who is delivering information.
Mtoa taarifa kwenye redio au TV.
Let's say like a presenter who's presenting from radios,
Mtoa taarifa au neno la Mungu.
or a preacher is a messenger too.
Na katika
And this
somo hili
conversation that we're going to have today,
tutajifunza maneno manne.
we're going to learn four words.
Maneno manne.
Four words.
Na neno la kwanza, mwanamke katika familia
The first word, a woman in a family,
na katika kanisa, ndo moja hiyo.
a woman in the church. That's one. It's A and B.
Mwenendo wa mwanamke jeshi, pili. Mwenendo wa mwanamke jeshi.
The way a woman soldier work,
Sifa za mwanamke jeshi.
a
Sifa, what is the sifa?
praise of a woman.
Okay, yatupasayo kujifunza kupitia au wamama katika Biblia.
What we have to learn about this woman in the Bible.
Hayo ndio mambo manne tutajifunza siku ya leo.
So those are the four words that we're going to learn today.
Hebu tuone moja kwa moja mwanamke katika familia.
Let's see who is a woman in the family.
Mwanamke ni msaidizi wa ndoa,
A woman is a helper of a marriage.
au mwanamke ni msaidizi wa mume wake.
Or a woman is a helper of a man or a husband.
Wale wanaoandika watasoma kitabu cha Mwanzo
For those who are writing, they will write the book of Genesis,
vesi yake ya pili, sura ya pili vesi ya 18.
Chapter 2 and verse 18.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Huyo ndio mwanamke ambaye anaitwa msaidizi katika ndoa, msaidizi wa mume wake.
So, that's, if you read this verse, that's a definition of a woman who is in a marriage and a woman who is called a wife.
Hatimaye yake mwanamke ni mtiifu pindi anapopewa mashauri na mumewe.
At least a woman is supposed to be humble when a man or his husband is trying to advise her.
Wako wamama wanapokuwa ndani ya nyumba zao,
There's some women inside the house.
mme anapotaka kumshauria jambo
When a man trying to advise or talk to her,
na huko amepanga tayari jambo lake,
or a man is already planned for her, he's not listening.
wala hakubali ushauri tena ya mmewe. Hiyo haitakiwi kwa kina mama ambaye ni jeshi kubwa.
As a woman who you claim to be a soldier of God, you're not supposed to do that.
Kwa hiyo akina mama anayeitwa yeye ni mtangazaji wa habari njema, jeshi kubwa, lazima asikie mashauri ya mmewe.
If you are a woman and you call yourself a messenger, a soldier of God who's preaching in the church, you're not supposed to have this type of thing.
Na unakuta nyumba hiyo imesimama kwenye msingi ulio bora zaidi.
And if you listen to your husband, you are a man, this you're gonna have a strong house.
Pia hatimaye mama mwanajeshi anatakiwa kuwa mkaribishaji, mtu mkarimu.
A woman who call himself a soldier, he has to be humble, somebody who is welcoming.
Ukarimu ni picha nzuri, alama nzuri kwa mama mtangazaji wa habari njema.
Humbleness is a good image for those women who call themselves soldiers.
Na mgeni mkuu uliye naye ni mume wako.
And the best guest in your house is your husband.
Mgeni wako maalum ni mume wako.
A special guest in your house is your husband.
Anapotokea kwenye mlango wako,
When he steps inside your door,
ni nafasi yako ya kumlaki na karibu ya furaha.
it's your when your man step out your door, it's your first thing to welcome him, be happy, and be there for him.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo mama mtangazaji wa habari njema anajua kumpa mume wake karibu ya heshima ya furaha.
So a woman who calls himself a soldier, you're supposed to make your man happy.
Lakini unakuta wamama wanaojiita wao ni watangazaji wa habari njema, mume anapokuja utafikiri ni mtu wa kawaida kwake.
But you see women call themselves a soldier of God, but if a man comes to his house,
Hata ameleta kamkoba mkononi, anakafikisha mwenyewe mahali husika, na wewe uko wapi?
if a man step in the house, they have something in their hands, there's nothing.
Wajibu wako ni kupokea mkoba wa mmewe na kupeleka mahali inayohusika.
Your duty is when your man comes with something, that thing, take the thing.
Na yeye mume wako ni wa kwanza kutangaza wewe ni mtangazaji wa habari njema.
And your woman and your man have to be the first person to talk a good thing about you.
Haleluya.
Amen.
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 Hatima yake mama mtangazaji wa habari njema huwahangaikia watu wa familia yake,
And at the end of all this thing, a woman who calls himself a soldier of God, he go and suffer for his family.
kuhangaikia kujua mahitaji ya familia yake.
Suffer for his family, know what the family wants.
Lakini kuna wamama baadhi anakujua kwamba yeye anazaa watoto, anakuwa kisingizio, ninalea watoto tu hapa nyumbani, ninazaa.
But some of the mothers, if they have a baby, they just think that's it.
Wewe sio wa kwanza kuzaa, ulikuta watu wanazaa na wanaendelea kuzaa.
You are not the first woman to have a baby. You find,
Chemsha akili yako ili na wewe ulete mawazo ya kukusanya vitu katika familia yenu.
think out of the box. If you go out there and find something for the kids.
Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mama naye ana nafasi ya kuleta maoni mazito ya utafutaji katika familia ili familia yao inuliwe.
And a woman also have a chance to bring something in the family, to contribute in the family.
Lakini unakuta wamama wengi wamezubaa, mimi ninazaa, ninalea watoto, na hapo hana lingine la kuongeza au la kupunguza.
But you see other women, since they have a baby, they just think like that's it.
Sasa baba ndo anahangaika kwenye vibarua, yuko huko, yuko huko, analipia manyumba mwenyewe, ananunua vyakula, anavika watoto, baba anachemka kichwa.
And you see a man is going out there finding food for the Home, you just I
Una nafasi ya kuchangia mawazo kwa ajili ya familia yenu ijulikane kwamba ni familia ya watu.
you have opportunity to contribute for your family too.
Hatimaye mke mama mtangazaji wa habari njema anajua wajibu wa watoto:
A woman knows the duty of his family and kids.
kuwalisha, kuwavika,
Taking care of them, giving them food, clothes, taking them to school and church.
kuwapeleka shule, kuwapeleka kanisani. Hiyo ni wajibu wa mama mtangazaji.
That's part of your duty as a woman of God.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Tuone B inasema mwanamke katika kanisa.
Let's see the second part, a woman in church.
Bado tuko kwenye pointi ya kwanza.
We see in first point.
Kazi anazotakiwa kuzifanya katika kanisa ambaye ni mwanamke mtangazaji wa habari njema.
The work that a woman has to do in church, a woman who claims himself as a soldier of God.
Moja inasema kupanga ratiba ya maombi, kuombea kanisa na kuombea programu zao walizonazo.
To have a prayer schedule to pray for church and any plan that the family have.
Kwa hiyo wewe mama unayopewa nafasi ya kuongoza wamama wengine kanisani,
As a woman who is a leader in church,
ratibisha, pangilia rasmi siku ya kukutana kwenye maombi.
have a schedule for prayers.
Hapa tulipo Marekani kila mtu atasema niko busy na kazi.
Here in this country, everybody is complaining, I'm busy with job.
Lakini angalia hata vipindi vya mkesha usiku, maombi hayo Bwana anasikia.
But try to think about all these overnight prayers. God is listening.
Maombi mnayoiomba
This type of prayer that you are praying
inafanya Mungu asikie mahitaji mlionayo
is in making God to listen to all those requests
na kubariki programu zote mlizonazo.
and bless all the plans that you have.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo akina mama anaposimama kutangaza kwa wakina mama,
When the woman stand up and deliver a message,
kila mama anamsikiliza
all the women are listening to her.
kwa sababu ndani yake kuna nguvu za maombi.
Because inside her, there's a power.
Kwa hiyo utaweza kuongoza unapokuwa umesimama kwenye msingi wa maombi.
You can only lead if you stay strong in the prayers.
Sasa unasema mimi nikitangaza wamama wanisikilize.
So,
Angalia, yawezekana udhaifu wako wa maombi inaweza kuwa sababu ya Mungu kuwafanya wao wasikuone wewe ni kitu.
and you keep complaining that other women are not listening to me. But just think, are you in the new woman prayers?
Kwa hiyo programu ya maombi kwa wamama
Do we have any plan, any schedule for women prayers?
ni jambo muhimu sana katika huduma yenu.
That's a very special plan or schedule in this service.
Jambo la pili, unatakiwa kupanga vipindi vya semina,
The second part, you have to have a plan for a seminar,
mafundisho mbalimbali kwa wakina mama.
lesson for women.
Wako wamama tunakutanana kanisani,
There's some women who met in church.
hawajui kuimbisha, hawajui kuhubiri, hawajui kusimamia.
They don't know how to sing. They don't know how to preach. They don't know how to lead a church.
Ni wewe mama kupanga nafasi ya mafundisho ili wengine wakomae kiroho.
It's your part as a leader of women to try to help them so they can.
Mama,
And that's when the church comes with a plan with the women's service.
kanisa inamwambia wamama, nendeni huko mjifunze mambo inayowahusu nyinyi wamama.
And the church tells the mom, go out there and teach yourself how to be a woman and whatever.
Ndio maana wamama wanapewa siku ya kukutana ya ibada lao.
And that's why the mom have their own special day for them.
Sasa unapokuwa kwenye hayo mafundisho au hizo ibada za wamama,
And when you're on those type of services,
uweze kufundisha au kuhubiri hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
and
Hapana.
you can't preach that when in the beginning was this and that. No.
Hapo wamama tunafunzana maisha yetu ya ndoa.
There, women teach, we teach ourselves about life and
Mtu atasimamaje na nyumba yake na mume wake?
how are you treating your husband?
Mama atasimamaje na ujasiri na neno la Bwana?
How are you gonna be strong in the preaching, always work in the church?
Kwa hiyo inapofika mwaka wa kanisa unaisha,
Or when we get to the ending of the year in church,
tunaingia mwaka mpya wa kanisa.
and we start a new year in the church,
Katika plani ulionayo, panga plani yako ya ripoti ikiwa sahihi.
and all those plan
Mwaka huu nitakuwa na mafundisho ya wakina mama kadhaa.
this year, as a leader of women, have a plan, have a schedule. This year, I will have this type of lesson with women in church.
Na wewe mama unapopangia vitu kama
And when you plan this type of thing,
mchungaji atakubali kusema hapa nina wanajeshi kweli kweli.
and a pastor will praise on women and be like, I have soldiers.
Haleluya, amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoanza kujua kupanga plani yako ya mwaka,
When you know how to plan for a year,
mchungaji na yeye anakushuhudia kwamba hapa nilipo niko na wamama watangazaji wa habari njema ambao ni jeshi kubwa.
a pastor will see that I have a soldier who proclaimed the word of God.
Nikuulize, mwaka wako umeandaa nini wewe mama?
So I have a question. What did you plan for this year?
Unakuta mama mwingine yuko akina mama lakini hajui yeye ni nani.
So you find somebody as a leader, but she don't even know what she doing.
Mimi ni akina mama lakini hajui wajibu wake katika kanisa.
You see, she's a leader, she's a woman in church, but she don't know what she do in church.
Na unaweza kuwa wewe ni kiongozi ukakose viwango vya kupanuka,
And you can be a leader, but you don't have visions.
lakini angalia watu wanaokuzunguka wana mawazo gani?
But look around you. Do other people have different ideas?
Na yule unayeona ya kwamba ndani yake kuna uelewa fulani,
And whatever in those around you who see they have a good idea, don't let them behind.
usimwache nyuma. Msogeze karibu yako ili huduma yako ionekane unafanya kazi iliyo sahihi.
Get them close to you so they can help you.
Lakini kwa sababu wivu zimekaa ndani ya wamama,
Because jealousy is around women.
nikimshirikisha huyu, huyu atajulikana kuniliko na mimi ndiyo kiongozi.
If I need help from her, she's not going to come from me.
Munarudisha huduma zenu nyuma.
Y'all taking God's work behind.
Munarudisha huduma za Bwana nyuma.
Y'all taking God's work behind.
Kwa hiyo usionee wivu huduma ya mwingine kundi ulilo nalo.
Don't be jealous because somebody is doing this in church.
Haleluya.
Amen.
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 Na katika upangaji wa masemina,
And when we plan for seminars, there is different type of seminar.
semina zinatofautishana. Kuna zile semina za wamama ambao hawazai tena.
There are those type of seminar for women who can't have baby anymore.
Wale wamama ambao hawazai wana mafundisho yao inayowahusu tofauti na wamama wengine.
The type of men who can't have any more babies, they have different type of seminars.
Kwa sababu unakuta wamama wanaozaa wakiambatana na wamama ambao wazae, unakuta wanawakimbia wameshakuwa wazee.
So if you see somebody who's having a baby and somebody who cannot have a baby, they have different type of.
Sasa wewe mama kiongozi
But you as a leader,
unapanga semina kwa wale wamama ambao wazae.
you plan a seminar for those who can't have baby anymore.
Malengo yake ni kwamba unafunzana jinsi gani ya kuleana na wale wamama ambao wanazaa.
So you kind of bring the message to kind of connect with those who are having babies.
Na wale wamama ambao bado wanazaa,
And those who are still having babies,
mara nyingi unajibeti kuwafundisha maisha ya mume na mtu na mume wake ndani.
try to teach them how to live with their husband in the house.
Unakuta nyumba za wamama zinasimama imara,
You find a good house of women are strong
kwa sababu wamekutwa akina mama anayejua kusimamia kazi yake.
because they have a leader who is teaching them a good.
Unaweza kumwona yuko kanisani, lakini katika nyumba yake anashindwa kusimamisha.
And yes, you can find a woman in church, but in the house they can't do anything.
Lakini unapofanya masemina kwa ajili yake,
But when you have this type of seminar,
wanajulikana rasmi hawa ni watangazaji wa habari njema.
they're well known that these are soldiers of God.
Kwa hiyo wewe akina mama kiongozi,
But if you are here as a leader and a woman,
ni wajibu wako kutenga semina rasmi kwa wale wamama ambao wanazaa,
it's your duty to bring this type of plans, seminars for other women in church.
kuwaonesha jinsi gani mtu anavyotumika huduma za Bwana huku anazaa na mume wake, na utasimamaje na huduma,
It's okay to teach them how to work and also work in church and do other things with the husband and
ili kwamba asije akajizubaishe tu, mimi ninaolewa, mimi ninazaa, ashindwe kufanya kazi ya Bwana.
so that they won't just complain that I'm married and I can't do God's work.
Haleluya.
Amen.
Hatima yake wewe akina mama una nafasi ya kufundisha mabinti ambao wameanza miaka 18 kupanda ambao hawajaolewa.
And also you have the opportunity to teach somebody, a young adult from 15 and up.
Unaanza kuandaa maisha ya ndoa.
Start teaching them about marriage.
Jamani, hivi mmekuwa watu wazima, kesho kesho yake utaenda kwa mwanaume.
Teach them, now you are grown and at the end of the day you're going to get married.
Na hapo wewe mama
Be open to them.
Na huyu binti atakapokwenda kuolewa,
And when this girl get married,
kila mtu atashuhudia kwamba huyu alikotoka alifunzwa.
she's gonna be a good example that, wow, where she came from, she was learned.
Ni kazi ya wewe mama kiongozi. Haleluya.
Amen.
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 Wewe mama kiongozi pia una nafasi ya kuandaa mabinti wa miaka 17 kushuka ambao bado ni vichipukizi.
And also, as a leader, you also have opportunity to find a lesson from somebody, from young teenager who are like 17 and under.
Hapo ndipo wasichana wengi wanadanganyishwa sasa.
That's the dangerous part of the age.
Unaanza kuandaa ili na wenyewe kesho waitwe ni wakina mama bora.
Start giving them lessons so they can be a good woman.
Unaanza kuandaa kuvaa, inatakiwa unavaaje?
Teach them how to dress.
Mtu anapoingia kwenye usichana anatakiwa unavaa hivi.
When you enter this adult stage, how do you dress?
Ni mambo anayotakiwa kina mama kiongozi ambaye ni jeshi kubwa kuvifanya katika kanisa lako.
Those are the things that mom have to teach.
Haleluya.
Amen.
Amen. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya kanisani,
The second thing you have to do in church,
kupanga miradi.
have plan.
Hakina mama kiongozi kwenye kanisa lako linatakiwa uwe na miradi.
You need to have plans, things that
Kwa sababu hiyo miradi
when you have these plans, this plan will help you.
itakusaidia. Ile miradi itaanza kujizalisha,
This plan will bring something.
itakusaidia kwenye mahitaji uliyonayo ya huduma.
They somehow bring money, and that the money will help you with God's work.
Hatimaye itasaidia kanisa.
And also will help church.
Mfano wa wiki iliyopita,
For example, last week,
mchungaji akatutangazia ghafla tu,
the pastor announced that
akasema kwamba sio ajabu leo hivi tumekutanana tunaweza kumpokea mchungaji kiongozi hapa.
it's not surprising that today we meet, we can meet my elder.
Amena.
Amen.
Sasa unapotembelewa na mgeni wa ghafla,
When you have a surprise guest,
miradi ya mama inajulikana kwamba ipo.
that's when you know the plan of woman.
Unamlisha, utajua mahali atakapolala, ni utakuwa umevaa kanisa.
You take care of everything that you need. You know where they're going to sleep. You're going to be like church.
Lakini kama huna mradi, utaikalia maisha ya kutoza kila leo.
But when you don't have plans,
Wote kinasai kutoza. Utakaa kwenye maisha ya kukongoa pesa kwa wamama.
oh, she said that when you don't have plan, you're going to be a beggar from different women.
Hivi tumepata mchungaji mkuu amefika hapa, naomba kila mtu aweke 20 20.
Oh, since we have a pastor, so everybody contributes.
Hapana.
No.
Mradi wako utakuondolea aibu.
Your plan will help you.
Haleluya.
Amen.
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 Na unapokuwa umefanya vitu vya namna hii,
And when you do this type of thing,
mchungaji anajivunia wewe.
the pastor will be proud of you.
Anatembea yuko kilo kwamba nyuma yangu nina wamama wanajeshi.
He will be working out there and be like, yeah, I have a woman in my church.
Wanatujivunia sisi kadri tufanyavyo kazi za Bwana.
They will be proud because of how they see us working for God.
Hatimaye miradi yako wewe mama itakupa nafasi ya kuvika wachungaji.
And your plans give you opportunity to get to the pastor.
Ni wewe mama una nafasi ya kumvika mchungaji.
It's your place to dress a pastor.
Ni wewe mama una nafasi ya kumulisha mchungaji.
It's your place to give a pastor food.
Sasa utamlishaje, utamvikaje kama hauna kitu mkononi?
How are you going to give all those things when you don't have
Kwa sababu haitawezekana kila leo tuchange dola 20, kesho 20, watu watakuchoka.
It's not gonna work. It's not gonna work every day. It's not gonna work every day to keep contributing. People get tired of you.
Wamama ulio nao watakukimbia.
All the women that you have, they will run.
Lakini ukiwa na miradi yako inafanya kazi,
And when you have plan, you have things that work for you,
ile faida ya miradi inakuondolea aibu.
the benefit will help you.
Kwa hiyo katika plani yako ya mwaka ni lazima wewe akina mama utoe ripoti, mwaka huu kazi tutakayofanya tutafika wachungaji.
And all this plan that you have for you, with all this plan, you're going to come up with a plan that said, in this year, we're going to help our pastor. We're going to keep buying clothes for him.
Lakini tumefika Ulaya, mchungaji hawezi tena.
What we got here, and nobody can do anything for the pastor.
Si mchungaji anaenda kazini na mimi naenda kazini?
So the pastor go to work and I'm going to work.
Hata kwamba anaenda kazini, una haki ya kumshonea suti.
Even though they go
Hata kwamba na yeye anaenda kazini, una nafasi ya kumnunulia mchele, atakula mchele wa mama.
to work, it's your duty to give them food.
Hizo ni kazi za kina mama kanisani.
That's a woman's job in the church.
Sasa wewe ni mtangazaji wa habari njema, jeshi kubwa, unafanya nini katika kanisa?
So you call yourself a messenger, a soldier of God. What are you doing in the church?
Kanisa linakushuhudiaje kwa ujeshi ulionao?
How does the church see you?
Huduma unazozifanya zitatutambulisha sisi ni wanajeshi.
The work you do. The work you do in the church will introduce you people that you're soldier.
Haleluya! Amen.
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 Tumepewa jina la heshima na Bwana.
We have given the respectful name.
Mungu ametupa jina kuu ya kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
God give us a powerful name. That a woman who proclaimed the God's words are a good soldier.
Tufanane jina tulilolipewa na Bwana.
We should look like the name that God gave to us.
Na kuanza leo wachungaji wetu washuhudie kwamba ni kweli tuna wanajeshi watangazao habari njema kanisani.
And from today, our pastor could see us there. They will be part of us for what we do in the church.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Tuone jambo la pili.
The second thing,
Inasema mwenendo wa mwanamke jeshi. Mwenendo. What is mwenendo?
is mwenendo.
In English mwenendo.
Brother?
Yep.
Behavior. Oh, the behavior.
Mwenendo ni mwelekeo mzuri au mbaya unaoonyesha kipindi chote cha maisha yako.
A behavior, it's an example of a good thing and a bad thing in your life.
Hebu tuone mwenendo mbaya.
Let's see a bad behavior or a bad habit.
Kijana mwenye kuwa mwepesi asome kwenye kitabu cha Mwanzo.
Somebody who's quick, can you read us the book of Genesis?
Mwanzo 38
Genesis 39.
15 kwa 19 verse.
39.
Mwanzo 38. Oh, 38. Mwanzo 38
Genesis 38.
15 jusqu'à 29.
15 up to 29.
15 à 29, ouais.
15 to 29.
No. Mwanzo.
Genesis
Yes. Mwanzo ya 38 sura.
38.
Yeah, okay. Okay. Mpatie chombo watu wasikie maneno.
Mwanzo 38:15, Mwanzo 38:15. Yuda alipomuona alimzania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema, nikupe rehani gani? Akajibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba.
Amen.
Amen.
Nataka nikupe historia ya hiyo andiko.
I want to give you the little story about this.
Yuda alioa mkewe,
Judas married his wife.
wakazaa wa vijana watatu.
They got three boys: Eri, Anoni, and Shelah.
Eri, Anoni na Shela. Na huyu kijana wake wa kwanza akamwoea binti anayeitwa Tamari.
And the first Born got married to a wife called Tamar.
Ukipanda juu utapata historia yote vizuri.
If you go out there, you're going to get the whole story.
Sasa maandiko yanasema kwamba huyu Heri akamkosea Mungu, Mungu akamuua.
The word of God said that Harry did something to God and God killed him.
Baada ya yeye kufa, Yuda akamwambia kijana wake wa pili
And after Harry died, Judah told the second born
ya kwamba ingia kwa nyumba ya kaka yako ili umzalie watoto.
that go to your brother's wife and have baby with her.
Sasa yule mdogo yake ya Heri alipoingia kule,
When the second born go to the wife, his brother,
maandiko yanasema kwamba alikataa kuzaa naye, akasikia wivu, nikizaa naye watoto wataitwa ni wa kaka yangu.
the word of God said that the second born got worried that if I have baby with him, they won't be my babies.
Mungu akaumia,
And God was hurt.
hasira ya Bwana ikawaka na yeye akafa.
And God got mad, and the other guy died.
Sasa akabaki kijana mmoja ambaye ni mdogo.
And he was left with one kid, and he was young.
Yuda akamwambia mkazana au mwelekazi,
And Judah told his daughter-in-law,
mama, watoto wangu wameisha, kumebaki huyu mdogo hapa.
he told her that I only have this one little kid.
Kwa hiyo ninaomba wewe uhudhurie nyumbani kwa baba na mama,
So please, I'll send you back home to your mom and dad.
ili huyu atakapokuwa mtu mzima atakuja kuowe.
When this one little kid grow up, he marry you.
Yule mama Tamari akaenda kwao akitarajia yule akiwa mzima atakuja kumuoa.
And Tamar went back home, and she was expecting this little boy to get older and get married to her.
Sasa miaka ikapita, wala haoni mtu kuja kumuona.
And year goes by, and she didn't see anybody.
Na wakati huo mtu anapofiwa na mme alikuwa anavaa nguo ya kuonesha huyu mme wake amekufa.
And back in the day when somebody was widowed, they were dressing different.
Sasa mama yake mkwe naye kule akawa amekufa.
And the mother-in-law back there, he dies too.
Yuda akabaki na yeye ni mjane.
Judah stayed as a widow.
Sasa siku moja akaambatana na marafiki zake kwenda kondeni, porini
And one day he had a company with his friend, and they went in the forest.
kukata majani ya mifugo.
They were just finding something food for the animal.
Yule Tamari akapata taarifa kwamba baba yako mkwe atapita hapa kwenda porini.
And Tamar got information that your father-in-law will pass here and go to the forest.
Basi akavua ile nguo ya ujane, akavaa nguo ya ukahaba,
He take the widow's clothes off, and he dressed a prostitute clothes.
akakutaniwa barabarani, yeye ni kahaba.
And he was there looking as a prostitute.
Akatambulikana kwa mavazi yake, huyu ni kahaba, yuko kwenye biashara.
And by the way we were just looking, he looked like a prostitute.
Sasa imagine baba yake mkwe naye mke amekufa kitambo.
And so imagine the brother, the father-in-law, his wife died a long time ago.
Sasa akamkuta kahaba barabarani, akaenda kuongea na kahaba.
And a man was up there. He found a prostitute in the street.
Hivyo amejifunika uso wake asijulikane yeye ni nani.
And the woman covered his face so they couldn't recognize him.
Tuko kwenye neno linalosema mwenendo mbaya.
We in a word that say a bad habit.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikuoneshe hiyo picha ya mwenendo mbaya inayotokea katika kanisa.
Happening in the church.
Sasa babake Mungu akaenda kwa kahaba akamuuliza, bwana, nakuhitaji.
And the father-in-law went to the person and told him, I want you.
Akasema niko tayari, lakini utanipa nini?
And the person to ask him, I'm ready, but what are you going to give it to me?
Akamuuliza, unataka nini na wewe?
And the father-in-law asked him, what do you want back?
Nahitaji pete yako,
The person said, I want your ring, I want your rope,
nahitaji kamba yako, nahitaji na fimbo yako.
and I want your stick.
Moja kwa moja babake Mungu akamkabidhi vile vitu,
And the old man give it to him all
lakini akamwachia ahadi ya kwamba nitakwenda nyumbani, nitakuletea mbuzi, itakuja kugomboa hivi vitu vyako mkononi mwako.
But he promised her that when I go back, I'll give you the gold that I can take my other stuff back.
Lakini maandiko yanasema siku hiyo aliyokutana na mkazana akabaki na mimba.
But the word of God said that the same day that he met with daughter-in-law, the woman got pregnant.
Sasa zamani ilikuwa msichana akibebea mimba nyumbani anatakiwa apigwe mawe afe.
So back in the day, if you got pregnant in your father's house, they will stone you.
Sasa miezi mitatu imefika, kaka zake wanaona mate inatema, anatema mate, anatema mate, anachafua chakula.
And 3 months later, the brother starts seeing the symptom of pregnancy.
To the father-in-law that your daughter-in-law got pregnant.
Akasema yeye akawa wa kwanza apigwe mawe afe.
And he was the first person to say that you could have been in the stone.
Ajue kwamba ile mimba ni ya kwake.
He didn't know if that pregnancy was his.
Mwenendo mbaya.
Bad habit.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa kabla ya mtu hajapigwa mawe akajieleza, ikiwa mtanipiga mawe nife na kubali,
Before somebody gets stones, he told them, yes, I did this and that.
lakini mumtafute huyo aliyeniachia hivi vyombo ndo alinipa mimba.
But before you kill me, find the person who give me this thing.
Ikajulikana kwamba ni mimba ya baba yake mkwe.
And the one that found out that the pregnancy was from
Maandiko yanasema kwamba baba yake mkwe akalalamika akasema, mimi ni mkosaji kweli kweli.
the father-in-law tell the people that I did a mistakes.
Na ndivyo ilivyo wamama wengi wamelinganishwa na Tamari kanisani.
And that's also a lot of women in church are compared to Tamar in church.
Huko tunaitwa sisi ni watangazaji, kumbe tumekuwa watamari kuangusha wachungaji katika kanisa.
Out there we call that we are women in church, but our goal or our job is to seduce person in church.
Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Wamama wengi ambao wana jina kuu, watangazaji wa habari njema, ni jeshi kubwa. Tumepindua hilo jina, tumekuwa watamari wa kufanya vipodozi ili wachungaji watutetemekee, ili watumishi watutetemekee, tuangushe kanisa la Bwana.
A lot of women who call yourself a powerful woman of God, we are changing to be prostitute like Tamar in church.
Tumevua nguo tuliyopewa na Bwana, tumejivika nguo ya ukahaba, na sisi tuko kanisani.
We have removed the clothes that God gave it to us, and we are putting a prostitute clothes in the church.
Tamari wala hakuona aibu,
Tamari wasn't scared or ashamed.
na akawa na utayari kabisa.
He was so ready.
Na ndivyo wamama watangazaji tumekosa aibu ya Mungu.
And that's how we don't even have shame. We're so ready.
Mivalio yetu itushuhudie sisi ni watangazaji wa habari njema.
The way we dress, lets people see that we are a woman of God.
Unakuta mama mkubwa wa miaka yake mikubwa, lakini anataka arudie awe msichana mdogo.
You find an old woman trying to be younger.
Miaka yako haiwezi kubadilika kama inasonga mbele.
Your age will never change.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo inatubidi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatubidi tufanane jina tulilopewa na Bwana.
So as a woman, we have to look like the name that God gave it to us.
Unakuta mama anakuwa na wasichana wako na wabwana zao,
You find a woman who have a husband of girls,
na unakuta wavulana wake wanawake zao,
and you find you have sons who have wives,
lakini mambo anayoifanya ya utoto utoto, wala aibu ya Mungu haiyo ndani yake.
but the thing that is doing, you don't even, he's not even ashamed.
Tunadharaulisha jina tulilolipewa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tufanane jina letu katika mivalio tuliyo nayo.
So the name that we have, we have to look like that in the way we dress.
Petro walipomwangalia wakamwambia, wewe hata kuongea kwako wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Peter, when they look at him, they tell him that the way you talk, you look like it's Jesus apostle.
Akasema mimi hapana. Wakasema hata kuvaa kwako kunashuhudia wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
The way you dress, it looks like you are
Kwa hiyo hata ongea yetu wakina mama itushuhudie sisi ni watangazaji wa habari njema.
even at the way we talk. Let's present that image that we are women of God.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ongea yako itakutambulisha hata kazini unakoenda.
The way you talk, we will present our work.
Lakini unakuta wengi wamekuwa kazini wamejisahau wao ni wanani.
You find people at work, they forget who they are.
Kipindi kimeachwa umevua kabisa, na uko kwenye kazi unataka umpate hata yule bosi ageuke kuwa mume wako.
And you take off all the Christianity off. And also in the church, you're trying to seduce the boss also.
Shida.
Problem.
Tunaibisha jina tulilolipewa.
So we are giving the name that God gave to us a shame.
Kwa hiyo tufanane na jina letu.
Let's look, let's be like the name that God gave to us.
Hata katika mitaa tunapokutanana, wako wamama tukikutanana kwenye sherehe za familia,
Even in the street. Also, there was some women we met in the party.
wala ajui yeye ni mama wa kanisa
Know if she's a woman of God.
Uwanja ndio wanamwachia malipo ya kila aina ni yeye.
And that's how she dances in a crazy way.
Hata tukikutana na wafamilia watushuhudie huyu mtoto wetu ni mtumishi.
Even though let's make our family say good thing about us that we go to church.
Amen.
Amen.
Ya mwenendo mzuri ni kuonesha yale matendo yetu kuwa bora, kumtii mume wako na kumtii Mungu.
A good habit is being respectful to your husband, being respectful to church, and being respectful to God.
Tuone jambo la tatu,
Let's see the third part.
sifa za mwanamke jeshi.
The character of a woman who calls herself a soldier.
Sifa ni ile hali unayoionyesha na kutambulisha kama ulivyo kwa watu.
Her character is something that is shown as, is something that people see you as.
Mwanamke mtangazaji wa habari njema ni mtu mwenye juhudi ya kazi ya Bwana.
A woman of God is something who works for God.
Wala huwezi kusukumwa au kubembelezwa inapofika huduma.
When it comes to God's work, nobody gonna push you.
Unawajibika kufanya kazi ya Bwana kwa bidii.
You go there and push yourself.
Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini wamama wengi wanasubiria mpaka wasukume sukume.
But today's mom, they're just waiting for somebody to push them.
Kanisa linataka kukoropewa au kujadiliwa mpaka mchungaji analalamika sana.
If the church want to be clean, the pastor have to talk a lot.
Ni wewe mama kujua kanisa inatakiwa ipambwe.
It's your duty to see if the church needs anything.
Wamama ndo wanapamba kanisa.
It's your duty as a mom to take care of the church.
Kadri unavyopamba mji wako na ndivyo inatakiwa upambe nyumba ya Bwana.
The way you clean your house is the way you should clean the church.
Lakini unakuta wamama wanasukumwa.
But you find a woman, they're being pushed.
Mtangazaji wa habari njema anakuwa na bidii ya kumfanyia Bwana huduma.
And somebody who's proclaimed himself as a good soldier of God.
Pili,
Second,
anapokuwa na bidii hawezi kuwa na uoga.
when they have that,
Uoga.
when they want to do something, they won't be scared.
Unakuta wamama wanakuwa na uoga katika huduma.
You find moms are scared in God's work.
Siwezi fanya hiki, fulani ataniona.
I can't do that, somebody will see me.
Unakuta mashaka yanakuwa ndani yao.
You are so worried.
Huyu anamshakia huyu.
There's so many worry around us.
Inarudisha watu wengine nyuma.
That's taking us behind.
Kwa hiyo mtangazaji wa habari njema hawezi kuwa na mashaka, hawezi kuwa na wivu, hawezi chukia kuinuliwa kwa mwingine.
If you call yourself a messenger of God, you won't be worried. You won't be jealous. You won't have jealous. You would like somebody to be success.
Huyo ndo anafanana kuwa mtangazaji wa habari njema.
That's a woman who is working for God.
Haleluya.
Amen.
Nguvu.
They are powerful.
Mama mtangazaji wa habari njema ni mwenye nguvu kwa kumtumikia Bwana.
A woman of God is very powerful to work for God.
Anajitoa na nguvu zake zote.
They take themselves out for with all that.
Inapofikia hatua ya kupikia wageni, yeye ni wa kwanza.
When there's something to do for the visitor, he's there first.
Inapopangwa ratiba za kazi za kanisa, yeye anakuwa wa kwanza.
If anything have to do with church, you have to be there first.
Na kunapoonekana kanisani kuna kazi,
And if there's anything at church,
ni wajibu wako mama kujua wale watu watakula nini.
it's your duty to know that how is these people going.
Wewe na bodi yako mnaulizana wale watu watakula nini.
You and your team talk about how people gonna eat.
Mchungaji atajivunia wamama alio nao,
The pastor will be proud of the mom that he got.
na atasema kweli, nyuma yangu nina watu jeshi kubwa.
And he will be proud of the people that he got behind him.
Lakini inakuta wachungaji wanaachiliwa kila kitu na wakina mama wamo kanisani.
And you just say, mom leave everything for pastor.
Kazi iko kanisani, tena mchungaji ndo ataleta na ugali kanisani.
You find that there's something in church and you find a pastor bringing food in the church.
Sasa maana gani ya kuwa na idara la wamama kanisani?
Then what's the point of having women in church?
Hayo yote yatatutambulisha sisi ni wanajeshi.
All these things will show us that we're soldiers.
Amen.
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 Akina mama ni mwalimu.
A woman is a teacher.
Mwalimu wa kufundisha neno la Mungu.
Is a teacher who teach God's word.
Na yeye pia mwalimu anakuwa mfano wa kuigwa.
And also is a good example for people to learn from her.
Sasa inapoonekana wewe ndio kiongozi,
But when we look at you're a leader
unafanya mambo yako ya ajabu ajabu,
and you're doing this crazy thing,
nani atakusikiliza?
who's Going to listen to you.
Kinatakiwa tufanane sisi kwa walimu kabisa,
We have to look like teacher exactly. Teaching.
kufundisha kina mama wengine.
Teaching other women.
Na ikiwa amen, kwa kweli kanisa linapokuwa limejipanga namna hiyo,
Amen. To be honest, if the church is well organized like this, the church is growing spiritually.
kanisa linakomaa kiroho, watu wanakomaa kiroho.
People grow spiritually.
Tuone jambo letu la mwisho
Let's see our last topic.
yatupasao leo kujifunza kutoka kwa wamama katika Biblia.
What we have to learn about women in the Bible.
Wako wamama walipigana vita vya kimwili.
There's some women who fight a physical fight.
Debora, Yaeli, wao walikuwa ni wanajeshi kweli kweli wa taifa.
Deborah, Yael, they were a soldier for real, for real.
Soma msomaji,
The reader, you can read for us.
Waamuzi 4,
What was it?
Waamuzi
Judges 4,
4:5,
chapter 4 and verse 5.
utaruka 17 kwa 21.
And you're going to skip
Waamuzi sura ya 4 vesi yake ya 5.
Judges 4, verse 5.
Waamuzi sura ya 4 verse ya 5.
Utaruka 17 kwa 21.
And you're going to go up to 17 to 21.
Sawa. Tunasoma 5, baadaye tutaruka 17, 21. Anasema, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Twende 17.
Kwa 21.
17 inasema, lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikilia hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. 18 Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. 19 Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. 20 Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yoyote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. 21 Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa.
Haleluya.
Amen.
Nimesema wako wamama walipigana vita vya kimwili.
I say there's a woman who fights a physical battle.
Debora na Yaeli walikuwa wanajeshi kweli kweli.
Deborah and Yael, they were real soldiers.
Na huyo Yaeli akaambatana na mume wake
And Yael also joined his husband.
wakamuua adui Sisera.
And they killed the enemy, Sisera.
Baada ya Sisera kukimbia walipokuwa kwenye mapambano,
When Sisera ran from the battle,
tena akaja kukimbilia kwa Yaeli, akampa chakula, akampa nafasi ya kulala, baadaye akamgeukia akamuua.
he came back to Yael. He gave him food. He gave him some sleep. And also he gave him place to sleep and also killed him.
Na huyo mama pia unaweza kuwa ni mwanajeshi kweli kweli wa kutetea taifa,
And also he can be a soldier for real, for real.
hakuna shida.
There's no problem with that.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Tuone waliopigana vita vya kiroho.
Let's see how people fight spiritually.
Msomaji unasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
You can read the book of Acts
18
18,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 18:24 hadi 26. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Ubatizo wa Yohana tu. 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Amen.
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 Wako wamama waliopigana vita vya kiroho.
There's some women who fight spiritually.
Huyu Apolo alikuwa mtu msomi sana,
And Apollo was well educated.
tena anayejua neno la Mungu, tena mwalimu kabisa.
A person who knows God's word. And a good teacher.
Lakini alipofika Efeso akaanza kufundisha habari ya ubatizo wa maji
But when you get to Ephesus, he started teaching about the baptism.
ambao ni ubatizo wa Yohana.
And this was the baptism of John.
Sasa Priska na Akila wakamwangalia,
And Priscilla and Aquila look at him.
wakaona pia ndani yake kuna madhaifu.
They see a weakness in him.
Wakamwalika nyumbani kwao,
They welcome him in the house.
wakamfundisha kwa usahihi ubatizo wa Roho Mtakatifu.
They teach him the right way of baptism.
Na wewe akina mama kanisani, una nafasi ya kufundisha habari ya Yesu kwa usahihi.
And you also as a woman in church, you have the right way to teach people about Jesus in the right way.
Kunaweza kuja watu kanisani na elimu za kila aina
You can find people with a different messages
ya kuja kupotosha kanisa la Bwana.
You can find people with a different mindset to God.
Ni kwako mama kutetea jina la Yesu kwa ujasiri.
It's your duty to protect the name of Jesus.
Na unapoambatana na mume wako katika huduma,
When you join with your husband in the work,
huduma yako itakuwa kamili zaidi,
your work as a woman will be very strong.
tena itakuwa nguvu.
Very strong.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Wako hata wachungaji wanaweza kuleta hatua ya kutawanyisha kondoo kanisani.
And there's also some persons who can have
Wewe mama uko mshauri wa kumshauria mchungaji ili asimame na kanisa inavyopaswa.
there's some persons who can have some words that split the church, but you as a woman, you can go and teach the pastor.
Ikiwa unajielewa wewe ni nani.
But in one case, if you know who you are.
Lakini tuko kanisani hatujue sisi ni wanani.
But we're in church and we don't even know who we are.
Tujielewe, tumepewa jina kuu, watangazaji wa habari njema, tusimame tupiganie jina la Yesu.
Let's know ourselves that we are given the powerful name that we can go out there.
Bwana asifiwe sana. Basi kwa mchana wa leo naomba tubarikiwe kwa pamoja. Haleluya.